Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Uhuru Media Online, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kubwa. Bado tukiendelea kuangazia kinachoendelea baada ya Israel kuishambulia Iran na Iran yadai kuzima mashambulizi ya Israel, yazitungua droni tatu ambazo zimetoka Israel, ikiwa ni siku chache zimepita tangu Iran walipofanya shambulizi kwa kurusha ndege zisizokuwa na rubani 300 pamoja na makombora ya balistiki Israel, lakini asilimia 99 ya makombora hayo yaliweza kuangushwa. Asilimia 1 pekee ndiyo ambayo iliweza kugusa ardhi ya Israel na kupelekea binti mdogo kujeruhiwa, lakini kulikuwa hakuna maafa makubwa zaidi. Jeshi la Israel wakajipongeza, ni mafanikio makubwa mno kwa kuzima mashambulio hayo, lakini wakaahidi ya kwamba hawataacha hili lipite, watafanya jambo. Vyombo vya habari vya serikali nchini Iran vimesema kuwa mfumo wa ulinzi wa anga wa nchi hiyo uliangusha ndege tatu zisizokuwa na rubani, yani drone, katika mji wa Isfahan usiku wa kuamkia leo. Taarifa hiyo imetolewa saa chache baada ya vyombo vya habari vya Marekani vikiwanukuu maofisa wakuu wa Marekani kuripoti kuwa makombora ya Israel imepiga eneo la Iran. Tovuti ya Al Jazeera imesema kuwa televisheni ya taifa ya Iran iliripoti kutokea kwa milipuko katika mji wa Isfahan ambapo mfumo wa ulinzi wa anga uliyazuia, huku safari za ndege katika maeneo kadhaa ikiwa ni pamoja na Tehran na Isfahan zikisitishwa. Al Jazeera imeripoti kuwa anga la maeneo hayo lilifunguliwa kwa takribani saa 4:30 baada ya tukio hilo na hakukuwa na ripoti za majeruhi. Awali tovuti ya ABC ilimnukuu ofisa mkuu wa Marekani kwamba Israel ilirusha makombora katika eneo moja nchini Iran. Habari za CBS pia ziliripoti kwamba shambulio hilo limeikumba Iran. Israel iliahidi kujibu mashambulizi baada ya Iran Jumamosi iliyopita kurusha droni za makombora nchini humo. Msemaji wa shirika la anga za juu la Iran, Hussein, alisema ndege kadhaa zisizokuwa na rubani zimetunguliwa kwa mafanikio. Hakuna ripoti ya shambulio la kombora kwa sasa, Dariran alisema kwenye mtandao wa kijamii wa X. Isfahan ni jiji muhimu kimkakati, pia upo karibu na mji wa karibu Natanz ambalo ni eneo lenye nyuklia ya Iran. Mengi zaidi tunakwenda kuyachambua hapa. Ni kwa nini Israel wameishambulia Iran, lakini wameishambulia katika mji wa Isfahan. Tunachofahamu kuhusu shambulio la Israel dhidi ya Iran, tuchambue kiundani zaidi. Mengi zaidi tutayafahamu hapa. Kwa upande wao, maafisa wa Marekani wanasema Israel iliipiga Iran kwa kombora usiku wa kuamkia leo katika kile kinachoonekana kuwa ni shambulio la kulipiza kisasi baada ya majuma kadhaa ya mvutano unaoongezeka kati ya nchi hizo mbili, huku kukizuka hofu ya kuingia katika vita kamili. Kuna madai yanayoshindana kuhusu ukubwa wa shambulio katika eneo la Isfahan na kiwango cha uharibifu, huku vyombo vya habari vya Iran vikipuuza umuhimu wake. Inakuja baada ya wiki kadhaa za mvutano unaoongezeka kati ya wapinzani wa kikanda ambao tayari wameshuhudia shambulio la Israel kwenye ubalozi wa Iran huko Syria na Iran kuanzisha shambulio ambalo halijawahi kushuhudiwa dhidi ya Israel baada ya kufanya shambulio la moja kwa moja. Hapa kuna kitu tunachojua kuhusu tukio la hivi punde hadi sasa. Tunajuaje kuwa kumekuwa na shambulio? Israel haikiri mara kwa mara hatua zake za kijeshi ambazo zimelenga makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na Iran nchini Syria na Iraq mara nyingi. Hata hivyo, maafisa wa Marekani wamethibitishia mshirika wa BBC CBS News kwamba kombora la Israel lilipiga Iran mapema siku ya Ijumaa. Kuna uwezekano mkubwa Marekani ingeambiwa kuhusu mipango hiyo mapema. Haijulikani ni aina gani ya silaha zilitumika au zilirushwa kutoka wapi. Duru za Marekani zilisema kuwa kombora lilihusika katika shambulio hilo, huku Iran ikisema kuwa lilihusisha ndege ndogo zisizokuwa na rubani. Yaani Marekani wakidai kwamba kombora limehusika, lakini wao Iran wakidai ya kwamba walichokiangusha ni ndege ndogo tu zisizokuwa na rubani, yaani droni, tena ndege tatu. Serikali ya Iran inadhibiti vikali ufikiaji wa nchi hiyo. BBC haina ufikiaji wa moja kwa moja katika eneo la kati la Isfahan ambapo tukio hili limetokea. Iran inasema nini kuhusu shambulio hilo?
Maafisa wa Iran na vyombo vya habari vimethibitisha kuwa kulikuwa na jaribio la shambulio, lakini wanapuuza umuhimu wake. Hakujakuwa na ripoti za majeruhi. Shirika la habari la Iran la Fars limesema milipuko ilisikika karibu na kambi ya jeshi ya mifumo ya ulinzi wa anga iliwashwa. Kituo cha habari cha serikali kilimnukuu jenerali mmoja huko Isfahan akisema milipuko iliyosikika katika eneo hilo ilitokana na ulinzi wa anga kufyatua vitu vya kutiliwa shaka na kusema hakukuwa na uharibifu wowote. Shirika la habari la Iran Tasnim ambalo liko karibu na tawi la kijeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran lilichapisha video ya kituo cha nyuklia huko Isfahan ambacho hakikuonyesha dalili zozote kuwa kimepigwa. Shirika la kimataifa la nishati ya atomiki limethibitisha kuwa hakuna uharibifu wowote katika maeneo ya nyuklia ya Iran. Hussein, msemaji wa kituo cha kitaifa cha mtandao cha Iran, alisema hakuna shambulio la anga kutoka nje ya mipaka. Alisema Israel ilifanya tu jaribio lisilofanikiwa na la kufedhehesha la kurusha ndege zisizokuwa na rubani, lakini pia zimedunguliwa. Iran imekuwa maarufu kwa safari za ndege za kibiashara saa chache baada ya shambulio, lakini sasa vimeondolewa. Yaani iliweka marufuku kwa safari za ndege kibiashara, lakini saa chache zikaondolewa. Milipuko pia iliripotiwa nchini Iraki na Syria ambapo makundi yenye silaha yanayoungwa mkono na Iran yanaendesha shughuli zake usiku kucha, lakini haijulikani ikiwa yanahusishwa moja kwa moja na shambulio la Isfahan. Wizara ya Ulinzi ya Syria imesema eneo la ulinzi wa anga kusini mwa Syria lilipigwa na kombora la Israel mapema asubuhi ya Ijumaa saa za huko. Israel haijathibitisha kuhusika na shambulio hilo. Kwa nini Isfahan ililengwa na kwa nini ni sasa? Mkoa wa Isfahan ni eneo kubwa katikati mwa Iran ambalo lilichukua jina lake kutoka kwa mji wake mkubwa zaidi. Eneo hilo ni nyumbani kwa miundombinu muhimu ya kijeshi ya Iran, ikiwa ni pamoja na kambi kubwa ya anga, eneo kubwa la uzalishaji wa makombora na vituo kadhaa vya nyuklia. Shambulio la hivi punde linakuja chini ya wiki moja baada ya Iran kurusha mamia ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani huko Israel, tukio ambalo linaonekana kama kuongezeka kwa hali ya wasiwasi. Licha ya ukubwa wake wa hali isiyokuwa ya kawaida, shambulio la Iran kwa kiasi kikubwa halikufaulu, huku makombora mengi yakidunguliwa na mifumo ya ulinzi wa anga wa Israel kwa usaidizi wa Marekani, Uingereza na washirika wengine. Shambulio hilo ambalo halijawahi kushuhudiwa katika ardhi ya Israel lilikuwa ni kujibu shambulio dhidi ya jengo kwenye jumba la wanadiplomasia wa Iran nchini Syria tarehe 1 ya mwezi wa 4. Israel haijathibitisha hadharani kuwa ilihusika kwenye shambulio hilo, lakini inakubaliwa na wengi kwamba ilihusika. Je, hii itaongeza mvutano kati ya Israel na Iran? Umuhimu kamili wa shambulio hili la punde bado unadhihirika na bado haijajulikana iwapo Iran itajaribu kujibu. Mwandishi wa usalama wa BBC Flanky alielezea ukubwa wa shambulio la Ijumaa kama kidogo, kama ishara na limebuniwa kuhakikisha mzozo hauendelei zaidi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekabiliwa na shinikizo pinzani kutoka kwa baadhi ya majenerali wake na washirika wake wa kisiasa kuchukua hatua dhidi ya Iran. Kulingana na mhariri wa kimataifa wa BBC, Israel imekuwa chini ya shinikizo kubwa la kimataifa kutoka kwa Marekani na washirika wengine wa Magharibi kuitaka isichukue hatua yoyote ambayo itageuza mzozo wa muda mrefu kati ya wapinzani hao wawili wa Mashariki ya Kati kuwa vita vya moja kwa moja. Kupamba moto huku kwa uhasama kunakuja huku kukiwa na vita huko Gaza ambapo jeshi la Israel linapambana na Hamas inayoungwa mkono na Iran. Je, uchumi wa dunia umechukua hatua gani? Kuna wasiwasi kwamba mzozo unaozidi kuwa mbaya katika Mashariki ya Kati unaweza kuvuruga usambazaji wa mafuta. Brent crude, kigezo cha mataifa cha bei ya mafuta, kilipanda kwa asilimia 1.8 hadi dola 88 za Kimarekani kwa pipa baada ya shambulio hilo. Bei ya mafuta ilikuwa imepanda kwa asilimia 3.5 hapo awali, lakini ilitulia ilipobainika kuwa shambulio hilo lilikuwa dogo. Bei ya dhahabu ambayo mara nyingi huonekana kama uwekezaji salama wakati wa ukosefu wa uhakika ilikaribia kwa ufupi rekodi ya juu kabla ya kushuka hadi takriban dola 2400 kwa aunzi. Hili ni shambulizi ambalo kila mmoja anasubiria kiundani zaidi Kuweza kufahamu Iran baada ya hapo watachukua hatua gani na kali zaidi, kwa sababu walitoa onyo kwamba endapo Israel watajaribu kujibu mashambulizi yao, basi watachukua hatua kwa uharaka zaidi. Lakini mataifa magharibi, Marekani kupitia rais wake Joe Biden, waliwaonya Israeli kwamba wasijaribu kujibu mashambulizi ya Iran, na endapo wakijaribu kujibu mashambulizi, basi wao watajitoa kwenye mgogoro huo na kumwachia mzigo yeye moja kwa moja. Hii inaleta taswira ya kwamba huenda wakaingia katika vita vya moja kwa moja. Ni hofu kubwa ambayo imetanda, lakini shambulizi hili Iran wanadai kwamba ni shambulizi dogo mno, na wao wakidai ya kwamba wameziangusha droni tatu kutoka Israel, lakini Marekani wakidai ya kwamba kuna kombora pia ambalo lilirushwa eneo la Isfahan ambalo kama nilivyokuelezea ni maarufu, lakini pia ni sehemu muhimu mno kwa Iran, ndilo eneo ambalo lilikuwa ni target. Mengi nitaendelea kukujuza hapa, lakini kubwa zaidi na nafasi ya kutochea maoni yako na mtazamo wako. Taarifa nyingi kuhusiana na mzozo huu nitazidi kukujuza hapa. Hii ni Uhuru Media Online.